Nikamate moja kwa moja gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kama linavyojinasibu lenyewe. Habari kuu katika gazeti hili ikisema kwamba baraza la kazi na utu.
Mm?
Bana.
Mm-hmm.
Baraza la kazi na utu.
Ni mwendelezo wa taarifa, lakini kila mwandishi na namna ambavyo
Anakuja na engo yake bana.
anaandika, anavyotumia lugha kwenye kipengele cha lugha.
Nimeona hapa katika habari hii ni habari picha imewekwa bwana, baadhi ya manaibu hapa, picha za baadhi ya manaibu.
Okay.
Ya nimeiona hapa. Lakini Rais Daktari Samia ateua mawaziri manaibu huku akiwaweka kando vigogo 7.
Okay.
Wale tunasema wakimkakati sasa. Ile ni special force.
Kabisa.
Ile ni special force. Kuapishwa leo sasa rasmi pazia la kazi na utu limefunguliwa. Habari hii utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwanahabari. Lakini habari nyingine ikisema kwamba Tanzania yapata ushindi wa jumla maonesho wajasiriamali Afrika Mashariki. Ukurasa wa 3 wa gazeti hili unaweza kuipata habari hii moja kwa moja. Habari nyingine ikisema kwamba Daktari Mwigulu akabidhiwa ofisi rasmi na waziri mkuu mstaafu.
Okay.
Ukurasa wa 2 wa gazeti hili utapata habari kwa undani. Niliona hii taarifa ya jana
Mm-hmm.
Pewa sehemu ya kazi sasa, kwamba sasa watu sasa watahudumiwa mahali hapa bana.
Hatari sana.
Nimalize na habari inayosema kwamba Tanzania Komoro zaimarisha ushirikiano dhidi ya rushwa. Habari hii utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwanahabari, gazeti bora.
Mm. Okay, tugeuze kurasa za nyuma za magazeti.
Swadakta kabisa.
Nikamate gazeti Majira kwenye ukurasa wake wa nyuma, kuiona Simba Petro Atletico ni buku 5 tu.
Aha.
Kwa hiyo ushindwe wewe. Mashabiki wagoma kuingia bure kwa Mkapa, wapinzani kutoa kesho nchini.
Acha bana.
Petro Atletico hao wanafika kesho. Kwa hiyo ni 5,000, hawataki kuingia bure, kuongeza pato.
Ndio. Sasa si uzalendo? Huo ndo uzalendo wenyewe bana.
Aise, Simba Sports Club oe.
Huo ndo uzalendo wenyewe. Oh yeah.
Azam FC kuiandalia dozi AS Maniema.
Okay.
AS Maniema. TFF yafungulia uwanja wa Sokoine Mbeya. Ni ukurasa ule wa nyuma, gazeti Majira limeandika hivyo. Ni taarifa chache tu naweka kando.
Nikamate gazeti la Mwanahabari michezo kurasa ya nyuma kabisa hapa, huku habari kuu katika gazeti hili ikisema kwamba Simba kuzindua hamasa ya CAF Chanika kesho.
Okay.
Ya, habari nyingine ikisema kwamba Maximo akalia kuti kavu KMC.
Tabu hiyo.
Bana Mambo hayo. Lakini habari nyingine ikisema kwamba Yanga kumrejesha kocha wa viungo.
Okay. Kuna namna hapo.
Habari nyingine ikisema kwamba kocha Ibenge aivutia pumzi Maniema. Ama bana wanatujuzaga vizuri kabisa kwamba mambo ni mazuri.
Lakini matokeo yanakuwa tofauti.
Nakumbuka Gamondi wiki iliyopita alisema hivyo hivyo kwamba bana Kuwait bana hawa tunawamudu.
Dakika 90 zinazungumza.
Bana Sawa, katika gazeti hili la Mwanahabari michezo ukurasa wa nyuma kabisa ni kamilisha na habari inayosema kwamba Rais Samia amteua Profesa Kabudi katika michezo.
Dakika 90.
Ni moja kati ya wizara ambayo haijaguswa sana, bali imeweza kuongezewa kidogo, unajua
Okay. Oh.
Nimemwona pale naibu waziri pia wa utamaduni, sanaa na michezo ameongezwa, Mheshimiwa Paul Makonda ameongezwa pale.
Ameongezwa Makonda. Naam. Jamani.
Wizara hii ni nyeti bana, au vipi
Ni miongoni mwa sura mpya tunazoziona kwenye mapema.
Wanaweza kuwa wanajigawa, huyu anaenda kwenye ICT, huyu anakuja kwenye nini, na wakafanya kazi vizuri, sio?
Na hii wizara ni pana, ina mambo mengi.
Yeah.
Taifa Tanzania michezo, mazishi ya MC Pilipili yasubiri ripoti ya jeshi la polisi.
Hey bana. Na taarifa wanasema kwamba alikuwa amechoka, mara mgongo una ishara zile za maumivu.
Na bado kuna ukakasi kidogo
Subiri ripoti kutoka kwa jeshi la polisi, sio?
kabisa. Dabi ya Kariakoo na Mzizima yapangiwa tarehe mpya.
Okay.
Lakini Makonda, naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, ni taarifa ambayo imejitokeza huku kwenye hili gazeti la Taifa Tanzania. Mashabiki wa Simba Sports Club watakiwa kuungana dhidi ya Petro de Luanda. Utapata undani wa taarifa hii kwenye gazeti hili Taifa Tanzania michezo. Kocha wa Nigeria awashika uchawi Kongo.
Wa Nigeria na Wakongo wanashikana tena uchawi tena.
Aise, hatari sana.
Michezo yenu tunaijua bana. Tunaijua.
Anasema hakuna mwenye uhakika wa namba. Huyu ni Pantev amesema hivyo kwenye gazeti hili. Lakini Uganda yafuzu 16 bora kombe la dunia. Kwenye burudani, historia fupi ya MC Pilipili utaipata kwenye gazeti hili hili kwa uzuri kabisa. Ndivyo nilivyotamatisha gazeti hili Taifa Tanzania kwenye kurasa zile za kimichezo.
Ni kamata gazeti la Uelekeo Sports, habari kuu katika gazeti hili ikisema kwamba watani wa jadi kuvaana Machi mosi mwakani.
Tayari tarehe hiyo dabi tayari tarehe tumeshaipata.
Hiyo dabi sasa hiyo. Tarehe tushaipata Machi 1, Machi mosi mwakani, Azam FC Simba kukipiga Disemba 6.
Okay. Jamani,
Get ready, get yourself ready.
hapa katikati ni tambo tu, hapa katikati ni tambo tu, kila mmoja anatambia hapa, anatambia hapa, lakini majibu
Unajua eh? Ala, kama kawaida, kama kawaida. Dakika 90. Mtafika wote uwanjani kwa furaha.
aise, lakini wakati wa kurudi kila mmoja atakuwa na nani yake kabisa.
Namna kila mmoja na namna ya uondokaji wake pale. Utaaga, hautoaga, hiyo itajulikana siku hiyo. Lakini habari nyingine ikisema kwamba mashabiki Simba wagoma kuingia bure kwa Mkapa.
Okay, ni mwendelezo wa taarifa, wanataka kuchangia.
We Simba. Hatutaki vya bure, sio? Klabu yetu inabidi bwana na yenyewe tuikuze bana, sio?
Hatari sana.
Habari nyingine ikisema kwamba Yanga Sports Club kuelekea Zanzibar leo. Kwa hiyo undani wa taarifa hii pia pata nakala yako mapema, si ndio?
Kabisa.
Hiyo ni of course kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Farabi ya Morocco ile.
Okay.
Haya, nimalize na habari ambayo inasema kwamba Kabudi Mwinjuma wabaki kwenye michezo.
Okay.
Pige kazi.